Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea Online TV. Kwa mara ya pili bado tumerudi tena kwako kwa ajili ya kukamilisha mada yetu hii ambayo nukta yake ya msingi inazungumzia changamoto za kijini katika afya ya mwanadamu. Na kama tulivyosema kuwa tuko naye leo Dr. Idrisa bin Bomani kutoka pale Gongo la Mboto. Kwa hiyo moja kwa moja nimpishe katika kukamilisha mada yetu hii ya leo insha Allah. Karibu sana Dr.
Asante sana Sheikh Malenga. Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, tukiwa katika mada yetu kama ilivyotambulishwa muda si mrefu, hizo tulizoeleza hapo awali ni katika baadhi ya changamoto, kwa maana afya ya mwanadamu imevamiwa, majini wameivamia, ni hali inayopelekea kuwachanganya watu na watu kuhangaika, wengine kukata tamaa na maradhi mbalimbali ambayo kwamba wanasumbua. Tulitaja mfano wa sukari, tukataja mfano wa ujauzito. Tumalizie tu labda na mfano ambao ni common in the society, mfano ulioenea katika jamii. Yaani Sheikh Malenga, tunaposema changamoto hizi tunakusudia ndugu watazamaji na wasikilizaji waelewe kwamba si kila ugonjwa sababu yake ni maradhi ya kihospitali. Kuna maradhi mengine sababu yake vitu vingine vimejificha nyuma ya pazia, hasa haya majini. Kwa sababu Sheikh Malenga, ukiachana na ajali anayoipata mwanadamu, an accident, ajali, basi maradhi yaliyobakia sababu yake vyanzo ni vikuu viwili tu, hamna kingine. Ima iwe ni vyakula kama tulivyosema, na kama sio vyakula ndio hiyo hali ya kihospitali, maradhi ya hospitali, au kama sio vyakula ni maradhi ya kijini na uchawi. Ukiachana na ajali, hamna chanzo kingine cha maradhi. Ndio maana tunazungumza haya mambo, watazamaji wana Sheikh Malenga waweze kuelewa vizuri. Sasa tuchukue mfano ambao kama ni common in the society, umeenea unaitesa jamii. Leo kuna kitu kinaitwa impotence. Impotence is the condition whereby a person do not able to maintain an erection during sexual intercourse. Impotence ni hali ambayo kwamba mwanaume hawezi kumudu tendo la ndoa, wanaita maarufu ukosefu wa nguvu za kiume. Hili ni janga katika jamii. Watu wananunua madawa mbalimbali, wanawake wana makabati ya vyombo na nguo, wanaume na makabati ya madawa za nguvu za kiume. Kwa nini? Ni janga la jamii. Sasa hebu tuwaulize hawa wataalamu kwamba sababu ni nini? Tunaambiwa hatuchukui mazoezi, tuambiwa tunakula sana mafuta mengi, machipsi chipsi. Ni kweli mazoezi ni jambo la msingi kwa mwanadamu yoyote, na mafuta mengi, vyakula visivyofaa havifai kwa mwanadamu. Lakini mbona kuna watu ambao kwamba wanachukua mazoezi ya kutosha, ni vijana bado wadogo, wanakula mihogo, mchicha, ni kweli food nutrient, vyakula vinavyohitajika, lakini pia wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Nyuma ya pazia, ndugu watazamaji, tunapoona mfano wa hiki kidole, tuchukue mfano sehemu ya uzazi ya mwanaume, hiki kidole, kunakuwa na mirija inapita, mishipa ya damu, blood vessels. Kuna mirija mikuu miwili inapita. Mrija mmoja unapeleka damu ambayo kwamba ina rich concentration of oxygen and nutrient material, ina hewa ambayo kwamba ni safi na virutubisho. Hewa hii inakwenda katika sehemu ya uume ili kwenda kupeleka virutubisho, virutubisho vile viende vikaproduce energy, vikazalishe nguvu ili uume ufanye kazi yake vile ipasavyo. Sasa mtu ana tatizo la hili tendo, akipima hamna tatizo lolote, anatumia dawa hamna nafuu. Tunakuja kule kwa majini katika afya ya mwanadamu. Jini anakuja kwa sababu Mtume kasema jini anatembea kwenye mwili wa mwanadamu sehemu ambayo kwamba inapita damu, majra. Majra ni ismu makani, manake ni katika blood vessels. Jini huyu anakuja mpaka hii sehemu, Sheikh Malenga, hapa anaweka uchawi. Ni sawasawa mfereji wa maji au bomba la chemba ukaja ukatia matakataka katikati, manake maji hayapiti. Jini yule akitia uchawi katika sehemu ya uume kwenye mrija wa damu, ina maana damu haisafiri. Kama damu haisafiri inavyotakiwa, kunakuwa na lack supply of nutrient, kunakuwa na upungufu wa usambazaji wa virutubisho. Kwa hiyo uume utakosa virutubisho, maana yake utakuwa ni weak, utakuwa ni dhaifu ufanye kazi yako. Ukienda hospital hauwezi ukaonekana huu uchawi.
Sasa hizi ndio katika baadhi ya changamoto za majini katika afya ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu watazamaji, lazima ifikie wakati tuweze kujikagua wenyewe, na hii ndio rehma ya Uislamu. Wakati mwingine mpaka leo hamna vifaa vya kizungu vinazoweza kupima changamoto za majini. Daktari ataangalia pale kuna UTI, kuna malaria, kuna nini. Kama hakuna anakwambia sio tatizo lolote, maanake hawezi akakupa dawa sababu hamna tatizo. Hapo ndo sasa mtu anaanza kuchanganyikiwa. Baadhi yetu Waislamu tunakimbia kwa sokwa Waislamu kwenda kuombewa. Ndio maana kipindi mada hii ni mada ya msingi sana, ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji. Sheikh Malenga ndio habari hii.
Mashaallah. Alhamdulillah. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, na imani kwamba tuko pamoja na alhamdulillah tumepata faida kwa pamoja na bado tunaendelea kupata faida kwa pamoja. Lakini tu pia vile vile kwa kuwa ni kawaida yetu huwa kwa kila yule ambaye mwenye kuwa na maswali yoyote basi kutuma maswali yake, na Shekhe Dokta yuko hapa atakuwa ni mwenye kujibu hivyo. Lakini kinachotakiwa utume maswali yako kwa njia ya WhatsApp. Kwa wale ambao ni wageni, basi nina imani ya kwamba namba ya WhatsApp mtaiona hapo chini ya video, hakuna wasiwasi wowote. Lakini pia vile vile kwa wale ambao tayari wameshanitumia, kwa sababu ni kawaida kwao, basi maswali hayo insha Allahu taala moja kwa moja tutakuwa ni wenye kuyasoma. Dokta, baada ya maudhui hii ambayo ni nyeti sana, kwanza Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Maudhui hii ambayo ni nyeti sana, kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali hapa, anasema kwamba hivi dokta, jini anawezaje kuingia kwa mwanadamu? Jini anawezaje kuingia kwa mwanadamu? Swali lake ni hili, ndugu yetu huyu.
Okay. Asante sana Sheikh Malenga. Sheikh Malenga, watu wengi wamekuwa wakitatizika. Kwanza wapo wanaokataa kwamba jini haingii kwenye mwili wa mwanadamu kwa sababu wamezoea jini akiingia anapandisha, mtu anaongea anapiga makelele.
Naam.
Wanasema baadhi yao jini kwa mwanadamu haingii. Kwa nini haingii? Mbona hatujawahi kusikia jini kaingia kwa bubu, bubu akazungumza?
Mashaallah.
Kwa hiyo jini haingii kwa mwanadamu. Sasa wanashindwa kuelewa. Tuweke wazi kidogo Sheikh Malenga.
Naam, bismillah.
Jini anaingia kwenye mwili wa mwanadamu. Kwanza kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, jini anatembea kwenye mwili wa mwanadamu sehemu inayopita damu mpaka jini afike kwenye mirija ya damu.
Naam, naam.
Ni kwamba Sheikh Malenga ameingia.
Sahihi.
Anaingiaje? Kuna njia mbalimbali. Wapo ambao kwamba wanaingia kupitia masikioni, wapo wanaingia kupitia mikononi, wapo wanaingia kupitia machoni, wapo wanaingia kupitia miguuni. Almuhimu wanaingia kwa mfumo wa upepo ambao kwamba Allah kawapa uwezo wake. Ila usiseme kwamba kwa nini bubu haongei jini akipanda. Jini ana tabia moja. Jini akiingia kwenye mwili wa mwanadamu anatumia mwili wa mwanadamu vile ulivyo. Mwanadamu akiwa ni kipofu, jini naye anakuwa haoni akiingia pale. Mwanadamu akiwa ni mlemavu wa mkono, jini naye mkono wake mmoja haufanyi kazi. Kwa hiyo jini akiingia kwa bubu hawezi akaongea kwa kuwa bubu hazungumzi.
Asante. Shukrani sana dokta. Kwa hiyo tu ni kwamba moja kwa moja usije ukashangazwa juu ya hilo. Ushahidi ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo dokta hapa ameinukuu. Lakini pia vile vile dokta, swali lingine kuna mtazamaji wetu naye anauliza kwamba ni zipi sababu ambazo zinapelekea mpaka jini kumwingia mwanadamu? Ni sababu zipi?
Naam, Sheikh Malenga, tutataja kwa ufupi tu. Sababu za jini kumwingia mwanadamu sio chini ya 3 mpaka 4.
Mashallah.
Sababu ya kwanza, jini anaweza kumwingia mwanadamu kwa kutumwa. Watu wanahusudiana duniani. Sheikh Malenga, mwingine hapendi ukiwa na familia yako, naishi, watoto wanasoma, hapendi. Anaamua tuma jini liende likavuruge ndoa iweze kuvunjika, kama Mungu alivyosema ufarikuna bihi baina almar'i wa zawji. Hiyo sababu ya kwanza, ni mchawi anatuma jini lake, mtu kaenda kwa mchawi, jini linakwenda. Sababu ya pili ni jini kumpenda mwanadamu. Unavyoona Sheikh Malenga leo mwanadamu anakwenda kuposa kwa binti fulani anampenda, au watu wanatongozana barabarani, hata majini pia wanawapenda binadamu. Kuna watu nilikuwa ninawatibu, mtu ana jini ambapo kwamba limempenda yule mwanamke, jini dume, nasema shekhe, mimi siondoki kwa sababu sisi binadamu tunaona fahari kutembea na binadamu sisi majini, kama vile nyinyi Waafrika mnaona raha kutembea na wazungu. Kwa jini anaweza kumuingia mwanadamu kwa sababu ya kumpenda. Ndio utasikia kuna majini mahaba. Kiarabu wasema aljinniyu alashiqi. Sababu ya pili.
Sababu ya tatu ni jini kuweza kumchokoza. Ndio maana Sheikh Malenga, hata unapofanya kitu sema bismillahi. Kwa sababu gani? Wakati mwingine unaweza ukakata mti, ukarusha jiwe, ukampiga jini, ukamuumiza mtoto wa jini au yeye mwenyewe jichoni au wapi, anakuja kulipiza kisasi. Kwa hizi ni sababu kuu tatu, hatuwezi kuzichambua chambua, tumetaja tu kwa ufupi.
Asante, shukrani sana. Na pia vile vile na mtazamaji wetu mwingine anauliza kwamba ni ipi tofauti kati ya maradhi ya kijini na maradhi ya hospitali? Si kwamba ipi tofauti kati ya maradhi ya kijini na maradhi ya hospitali, tofauti yake ni nini?
Okay. Sheikh Malenga, kama alivyouliza mtazamaji wako na msikilizaji, hapa ndio sehemu ya msingi.
Naam. Sawa.
Different kati ya maradhi ya hospitali na maradhi ya kijini, utaweza kuyajuaje uweze kujitibu vizuri? Maradhi ya hospitali yana kanuni zake yanajulikanwa. Leo ndugu mtazamaji au msikilizaji, unapokwenda hospitali, hatua ya kwanza daktari anakupokea, anakuhoji, anakwambia nenda chumba namba 3. Chumba namba 3 unakwenda kwa mtu wa vipimo, anakupima. Utarejesha majibu kwa dokta aliyokuagiza na chumba namba 3. Dokta yule utampa karatasi inasema huyu mgonjwa wako ana UTI. Daktari ataandika dawa, atakwambia nenda chumba namba 4. Namba 4 kuna mtu anayetoa madawa, atakuandikia dawa as directed by a doctor, kama daktari alivyoelekeza. Maana yake ni nini? Yule mtu hana mamlaka ya kukupa dawa mpaka daktari aandike. Daktari naye hana mamlaka ya kuandika maradhi mpaka mtu wa vipimo athibitishe. Maana yake ni nini? Maradhi ya hospitali unapimwa yanaonekana. Leo Sheikh Malenga, kuna watu wapo odini, kuna wapo ICU, kila wakipimwa maradhi hayaonekani. Sheikh Malenga, mtu uko ICU na miezi miwili, akipimwa ugonjwa haonekani, afa anaumwa. Hii tu inatosha kwamba huyu mtu ana maradhi sio ya kawaida. Namalizia mfano wa mwisho. Sukari leo kwa mwanadamu ikiwa mpaka 27, 28 ni sukari ya hatari. Mtu kutembea pia hawezi. Lakini mtu leo ana sukari halafu anakwenda hospitali anaendesha mwenyewe gari. Daktari anashangaa, sukari hii mpaka endesha gari ipoje? Au mtu ana HIV, ukimwi. Ukimwi ukiwa nao tunasema utakuwa na associated HIV associated disease, utakuwa na maradhi nyemelezi. Leo kuna mtu ana ukimwi, hatumii vile vidonge alafu wala haumwi. Akitumia vidonge vile vya ukimwi ndio kwanza anaanza kuumwa. Huu sio ukimwi wa kawaida, Sheikh Malenga.
Asante, shukrani sana. Na pia vile vile bila shaka itakuwa ni swali letu la mwisho, labda pengine itakapokuja lingine. Mtazamaji wetu mwingine huyu anauliza kwamba je, ni ipi namna sahihi ya kupambana na changamoto hii? Ipi namna sahihi au ipi njia sahihi ya kupambana na changamoto hii?
Namna sahihi Sheikh Malenga, Uislamu haujaacha kitu.
Mashaallah.
Qur'ani imeteremsha kila ambacho kwamba kinahitajika kwa mwanadamu.
Mashaallah.
Allah alijua binadamu watarogana na majini yapo na Mungu kayaumba.
Taban.
Njia sahihi ni kutumia Qur'ani na dua pamoja na adhkari mbalimbali pamoja na al-ashabu, dawa mbalimbali za asili kama zilivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanachuoni wetu waliotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mtu, tiba hii inaitwa arruqyatu shar'iyya, ni tiba ya visomo. Mtu anasomewa, anapewa na madawa mbalimbali ya kuweza kutumia ili kwenda kuharibu uchawi ambao kwamba kauingiza jini. Lakini ukitumia njia ya kichawi chawi unapata dhambi na unakufuru. Ukienda kwa wasiokuwa Waislamu unapata dhambi na huenda ukatoka katika Uislamu wako. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza wakati mwingine pia uchawi upoje na sampuli zake zipoje pia zaidi.
Asante sana dokta. Na pia vile vile kwa mwisho kabisa kuna mtazamaji wetu naye huyu anauliza kwamba ni shekhe, wapi unapopatikana? Yeye nafikiri hili tutalifanya kuwa kwamba ni la mwisho kwa hii leo.
Naam, naam, naam.
Anasema wapi unapatikana, ni wapi unapopatikana, ameuliza hivyo, na siwezi kumjibu mimi, una wajibu wa kumjibu wewe.
Ah, okay. Okay. Yeah, okay. Ah, okay. Tunapatikana Gongo la Mboto. Gongo la Mboto pale mtaa wa Ulongoni B. Pale ndio pana kituo ambacho kwamba tumekiweka alhamdulillah. Licha ya kusomea taaluma ya kidaktari ya kisekula, tumeona pia tufungue vituo kutatua hizi changamoto. Wengi wanakwenda hospitalini wanafeli, maradhi hayaonekani. Kwa ni Gongo la Mboto pale, ndio unaweza ukaja pale kawasiliana. Basi tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa changamoto ambayo kwamba zinajitokeza.
Asante dokta, mwisho utajia namba yako ya simu.
Ni 0676 52 62 82, 0676 52 62 82. Hii ipo kawaida na ipo WhatsApp. Naam.
Sawa sawa.
Basi ama kwa hili moja kwa moja tunawashukuru sana watazamaji wetu kwa kutufuatilia katika kipindi hiki, lakini tuelewe tu ya kwamba mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine, na panapo hai na majaliwa bado tutaendelea kuwa naye Dr. Bomani kwa ajili ya kutupa faida mbalimbali za kuhusiana na afya zetu na hasa changamoto katika upande wa viumbe hivi. Kwa haya machache basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya zilizokuwa njema, na wale wote ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie afya ambazo zilizokuwa njema, lakini pia vile vile nasi atujalie afya zilizokuwa njema, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu aijalie Tanzania yetu iwe ni nchi ya amani na salama, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu amjalie mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan afya njema na hekima njema, lakini pia vile vile amjalie mufti wetu wa Tanzania hekima na busara, lakini pia na afya iliyokuwa njema. Mpaka hapa hatuna la ziada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana dokta.
Asante sana msemaji, asante sana.
Asante sana, asante, shukrani sana.